Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia mpaka siku ya leo. Kwa ujumla maandalizi ya kwangu binafsi na wachezaji kwa ujumla tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuweka historia hii wote kwa ujumla, kwa sababu ukizingatia kikosi chetu kila mmoja ana shauku ya hapa tulipofika kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na namna pekee ya kumaliza vizuri ni kulichukua hili taji.
Ni miaka zaidi ya 30 Tanzania tunapata kombe la mataifa. Mara mwisho ilikuwa ni 93. Imepatikana leo 2025. Kuna ugumu wa namna gani kwenu nyinyi wachezaji kuelekea historia ya taifa?
Kwanza kabisa ugumu upo kulingana na namna ambayo mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye, lakini pia ni mpinzani ambaye ni mgumu, tumemfuatilia kwa kina tangia awali ya mashindano ameanza kupambana mpaka kufikia hapa, ni amestahili kufikia hapa. Kwa hiyo tunaamini pia ni mchezo wa fainali ambao utakao kwenda kuwa fainali ngumu, lakini sisi kama wachezaji kwa ujumla, benchi yetu ya ufundi na uongozi, tunaamini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba hili taji tunalichukua.
Mmeshinda kanda zote, mmeshinda kaskazini, mmeshinda kusini, mmeshinda kati. Kumeongeza kitu gani kuelekea mchezo na timu ambayo inatokea kaskazini?
Kwanza kabisa sisi kama club, lakini sisi kama wachezaji tunajiamini, tunaamini katika kikosi chetu kwamba kipo bora kwa sasa. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuchukua taji. Tunaamini tulianza vizuri na tutaenda kumaliza vizuri.
Afrika goli la ugenini linatumika. Wydad ameingia kwa sababu ya goli la ugenini. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza kabisa tunafahamu mchezo wa fainali ni fainali hizi ziko mbili, kwa hiyo tuna mechi ya nyumbani na pia tuna mechi ya ugenini. Kwa hiyo walimu wetu, benchi yetu ya ufundi ilishaandaa mipango mikakati kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ya kwanza, lakini pia tunaenda kucheza mchezo wa pili.
Dennis, nipe maelezo yako kwa uchache tu. Mna wachezaji ambao wameshacheza katika mataifa ya kaskazini wa kina Lomalisa, Bangala, Aucho na wengineo ambao wana uzoefu na ligi za kule, wamecheza kule. Wao kama masinia kwako wanawaambia nini kuelekea katika hii fainali?
Kwanza kabisa kitu cha pekee kwangu ambacho najivunia ni kucheza na wachezaji professional ambao wameshacheza ngazi kama hii, lakini pia wamefika mbali zaidi kuliko mimi. Mara nyingi sana tunapokuwa katika kambi yetu, lakini pia tunapokuwa uwanjani katika majukumu ya kuipambania nembo yetu ya klabu ya Yanga, ni watu ambao wana motivate kwa namna fulani, kwa sababu ukizingatia wao wana experience kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajivunia uwepo huo, lakini pia ni watu ambao wanatuhamasisha muda mwingi sana kupambana na kuwa watulivu pale ambapo tunapopata nafasi.
Hawa mnaenda kucheza nao walishawahi kuja Tanzania, wakati wewe haupo Yanga, walishawahi kucheza na Yanga. Leo wewe upo Yanga, shauku yako ni ipi katika kukutana nao hawa?
Kwanza kabisa tunawafahamu ni kweli washawahi kuja Tanzania katika miaka ya nyuma, lakini pia kikosi chao kimebadilika sana, hata sisi kikosi chetu kimebadilika sana. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, lakini mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata ushindi katika mchezo hii.
Mnayo pressure yote kuhusiana na hii fainali?
Pressure haipo kubwa sana, lakini tunafahamu kuwa tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu, kwa sababu ni watu ambao wanaacha kazi zao, wanaacha kila kitu kuja kutunga mkono. Lakini pia tuna deni kubwa kwa serikali ambayo imetuonesha mchango mkubwa tangia pale ambapo tumeanza katika mashindano yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu tuna deni la kuwalipa, na deni pekee kulipa ni namna ya kuwapa furaha hao watu.